Shughuli ya ujenzi wa bwawa la Thwake lililoko katika eneo la Ukambani imekwama kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha kukamilisha mradi huo. Duru zinaarifu kuwa baadhi ya wafanyikazi wametakiwa warudi nyumbani wakisubiri kupitishwa kwa bajeti ya pili ya ziada. Kukwama kwa mradi huo kuna kukilemaza kuwataka viongozi wa eneo hilo ambao wanalaumu serikali kwa kutelekeza eneo la Ukambani kimaendeleo. Michael Mutinda sasa anaarifu.
Ujenzi wa bwawa la Thwake uliokuwa ukamilike mwaka uliopita unaendelea kukumbwa na changamoto, hususan ukosefu wa fedha. Shughuli za ujenzi zikikwama kila mara licha ya kuwa mradi huo umefadhiliwa asilimia 90 na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Majuma mawili yaliyopita, wafanyikazi wanaohudumu kwenye mradi huo waligoma wakilalamikia kutolipwa mshahara wa mwezi wa 4. Duru zikiarifu kuwa wafanyikazi hao wameambiwa wasubiri hadi bajeti ya pili ya ziada itakapopitishwa. Seneta wa Makueni Daniel Maanzo akiikosoa serikali kwa kuondoa shilingi bilioni 5 zilizokuwa zimetengewa mradi huo na kuzipeleka katika miradi mingine, akisema huo ndio mwanzo wa masaibu ya mradi wa Thwake.
Juzi Thwake Dam imepunguzwa bilioni 5 na Mheshimiwa Ruto anajua hiyo, na hiyo pesa inatoka African Development Bank na ni ya Thwake Dam. Tulipewa Thwake Dam na Rais Kibaki, ndio Kitui iwe na maji, Makueni iwe na maji, Kajiado iwe na maji na Machakos iwe na maji, na sana sana Konza City. Sasa kufunga Thwake ni kufunga Konza City. Arudishe pesa ya Thwake Dam, na kama arudishi pesa ya Thwake Dam, hakuna vile tutaelewana na Rais Ruto.
Kando na Thwake, miradi mingine iliyoanzishwa na serikali zilizotangulia zikiwemo barabara pia ikikwama, viongozi wakisema serikali inatenga eneo la Ukambani kimaendeleo.
Na zile projects zilikuwa mbeleni kama Thwake Dam, uwanja ya wote, barabara ile imetoka Kasikeu mpaka Katua, hiyo barabara ilikuwa imebakishwa na iko katikati. Tunaomba rais badala ya kwanza kuanza kufanya projects zingine mpya, zile projects zilikuwa zimeanzishwa na sio katikati, simaliziwe, kwa sababu hakuna haja kama project kama Thwake Dam, project kama Techno City zimekwama na mahali zimefika, zingesaidia wananchi sana.
Hata hivyo, afisa mmoja anayesimamia mradi huo wa Thwake, Peter Masuva, amefutilia mbali madai ya kusitishwa kwa kazi, japo amekiri kuwepo kwa ukosefu wa fedha na wanasubiri bajeti ya pili ya ziada kupitishwa. Bwawa la Thwake linalotarajiwa kutatua tatizo la uhaba wa maji eneo la Ukambani limekaribia kukamilika. Serikali ilikuwa imeahidi litakamilika ifikiapo mwaka ujao. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.